Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi na utenguzi wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi walioteuliwa na kutenguliwa ni kama ifuatavyo. Patrobas Paspo Katambi anateuliwa kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kabla ya uteuzi huu, Katambi alikuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Anachukua nafasi ya Boniface George Simbachawene ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Profesa Palamagamba John Aidan Kabudi ameteuliwa kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, Ikulu, kazi maalum. Kabla ya uteuzi huu, Profesa Kabudi alikuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Paul Christian Makonda ameteuliwa kuwa waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo. Kabla ya uteuzi huu, Makonda alikuwa naibu waziri katika wizara hiyo. Dennis Londo anateuliwa kuwa naibu waziri wa viwanda na biashara. Kabla ya uteuzi huu, Londo alikuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ayub Mohamed Mahmud anateuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Dr. Richard Stanislaus Muyungi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa ofisi ya makamu wa rais, muungano na mazingira. Dr. Muyungi anachukua nafasi ya mhandisi Cyprian John Luhemeja ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Zena Ahmed Said ameteuliwa kuwa balozi. Waziri Rajab Salum ameteuliwa kuwa balozi. Meja Jenerali Mbaraka Maziadi Mkelemi ameteuliwa kuwa balozi. Mhandisi Ali Samagir ameteuliwa kuwa afisa mtendaji mkuu wa taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania. Mhandisi Samagir anachukua nafasi ya Dr. Musa Daniel Budeba. Uteuzi wa Profesa Eliakimu Nkondo za Zahabu, mwenyekiti wa bodi ya Kituo cha Taifa cha Ufuatiliaji Kaboni umetenguliwa. Aidha, uapisho wa viongozi wateule utafanyika tarehe 13 Januari 2026 Ikulu Chamwino, Dodoma.